Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuja tena mbele zako majira haya na wasaa huu usiku wa leo. Baba, ninakuomba kupitia uweza wako na mamlaka yako ukajibu mahitaji ya kila mmoja wakati huu wa leo. Ninakuita wewe pekee, kwa maana unasikia na unajibu. Ukajibu hitaji la mtu huyu ambaye anapitia changamoto. Mtazame ndugu huyu ambaye anaitwa Charles Mumo. Charles Mumo anapitia changamoto. Charles Mumo anahitaji kupata kazi, anapitia changamoto. Popote pale ulipo Charles Mumo, weka mkono kwenye kifua. Ninabatilisha kila nguvu zote za yule mwovu Ibilisi, kila changamoto iliyokaa ndani yako ya kutokufanikiwa, ninaiamuru iachie pesi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu akufanikishe, Bwana Yesu akuinue, Bwana Yesu akupe afya njema, Bwana Yesu akupatie kazi, Bwana Yesu akuvushe katika jina la Yesu. Ninaomba juu ya Mumba, ninaomba juu ya Mumba Regina, Mumba Regine. Baba, ukaonekane juu ya kibali, amekosa kibali cha mafanikio, mafanikio ya pesa, mafanikio hata ya kufunga harusi. Bwana Yesu, tazama ulitenda muujiza mara ya kwanza na ukakamilishe, akafanikiwe kimafanikio kwa habari ya pesa na kufanikisha malengo ya kufunga harusi kwa jina la Yesu Kristo. Popote pale ulipo Mumba, pokea kibali cha mafanikio kiuchumi ili kwamba ufanikishe malengo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba juu ya ndugu yule anaitwa Charlotte. Popote ulipo Charlotte Devi, popote pale Charlotte ulipo Devi, ninakutamkia baraka juu ya kazi yako, mafanikio yaliyo juu, hata ukapate misamaha na maelewano ya mume kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, bariki mpendo huyu Charlotte, mfanikishe kwa kila malengo aliyokusudia kuyafanikisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba juu yako Charlotte, pokea ushindi, pokea baraka, pokea mafanikio, na yale ambayo yamekuwa hayawezekani yakawezekane kuanzia sasa juu yako. Ninaomba juu ya Rosemary Byarugaba, Rosemary Byarugaba, popote pale ulipo, umefiwa na mume wako, umekosa faraja. Bwana Mungu wa majeshi anakwenda kukupatia faraja tena upya, anakwenda kukuinua tena upya, anakwenda kukupa furaha ndani ya maisha yako. Ile huzuni iliyokaa juu yako inaondolewa kuanzia sasa. Weka mkono kwenye kifua chako. Ninatamka baraka, mafanikio. Huzuni iliyokaa juu yako iondoke upesi. Huzuni iliyokaa juu yako iondoke upesi. Pokea faraja, pokea faraja ya Mungu kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Na yale yaliyokuwa ni magumu kifedha yakapate kufanikiwa kuanzia sasa. Kila gumu likaondoke katika jina la Yesu Kristo. Bwana akuinue, Bwana akutendee muujiza katika jina la Yesu. Baba, asante. Onekana juu ya ndugu huyu ambaye anaitwa Mary Mera, ambaye ana roho ya kutokufanikiwa kupata kazi, anadhulumiwa na kutokulipwa madeni. Popote pale ulipo Mary Mera, ninatamka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, roho ya kutokufanikiwa kupata kazi iachie upesi kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kutokufanikiwa iondoke juu yako tangu sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana Yesu akutetee, Bwana Yesu akupiganie. Upokee kibali cha kufanikiwa kiuchumi, Upokee kibali popote ulipo na upokee baraka njema juu ya maisha yako. Uponyaji na nguvu ya uweza na mamlaka iwe juu yako tangu sasa katika jina la Yesu Kristo. Tazama juu ya wale ambao waliopoteza vitu, waliopoteza kazi, waliopoteza vitu vyao ambavyo vimekuwa ni vya baraka. Nami ninatuma urejesho wa damu ya Yesu Kristo. Rejeshewa sasa, rejeshewa sasa, rejeshewa sasa, rejeshewa sasa. Chochote ulichopoteza kinarejeshwa katika jina la Yesu, kinarejeshwa tangu sasa, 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 kinarejeshwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatamka urejesho, ninatamka urejesho, ninatamka urejesho. Nguvu za giza zinapigwa, zinapigwa, zinapigwa. Vifungo vyote vya kutokufanikiwa vinasambaratishwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunapiga malango ya kuzimu kwa jina la Yesu. Roho ya kutokufanikiwa iliyokamata ukoo, iliyokamata familia, sasa isambaratike, sasa isambaratike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunapiga sasa kila uchawi, tunapiga sasa kila ngome za giza waliokutumia uchawi pale kazini kwako, waliokutumia uchawi pale nyumbani kwako, tunausambaratisha kwa jina la Yesu, tunausambaratisha kwa jina la Yesu. Yuko mtu anateseka na magonjwa sahihi, leo tunatamka uponyaji, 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 uponyaji ukapenye juu yako katika jina la Yesu. Anza kupokea uponyaji, anza kupokea uzima, anza kupokea uponyaji wa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natamka uponyaji, natamka uponyaji, natamka uzima, natamka uzima. Waliokutupia magonjwa leo nafuta hayo magonjwa ya kurisi, hayo magonjwa ya kipepo yanafutwa, yanafutwa, yanafutwa kwa damu ya Yesu. Tunaharibu usiku wa leo kazi za giza yaliyokuwa yameshindikana yoyote kwa yoyote. Leo ninatamka kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, hapo uliposema yanawezekana yote kwa jina la Yesu. Na tangu maombi haya, Bwana kufanikishe, Bwana akuinue, Bwana kutendee, Bwana kutendee muujiza wako tangu sasa. Pokea ushindi, pokea kibali, pokea mafanikio, pokea ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatamka ushindi juu yako. Mungu akutie nguvu, Mungu akuwezeshe, Mungu akupiganie, Mungu akupiganie popote pale ulipo, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kusema amen. Sasa ndugu mpendwa, kwa maombi haya nina imani Mungu amekwisha tenda juu yako. Unaweza kutuma sadaka yako ya shukrani, kwa maana Mungu amekwisha tenda, na amini hivyo kupitia nambari ya Vodacom 0744 59 37 55. Narudia Vodacom 0744 59 37 55. Na Mungu akubariki popote pale ulipo. Endelea kufuatilia maombi, tutaendelea na maombi tena siku ya kesho, na Yesu Kristo akulinde usiku wa leo. Jina langu naitwa John Salim. Endelea kubarikiwa juu ya maombi yanayoendelea. Amen.